Kufuatia mvua za masika zilizoendelea kunyesha hapa nchini zimesababisha kuharibika kwa miundombinu ya barabara, hali ambayo imesababisha barabara hizo kutoka mashimo na kuleta usumbufu mkubwa kwa watumiaji wa barabara hizo. Nimezungumza na baadhi ya wananchi wanaotumia barabara hizo, wameiomba serikali kuchukua hatua za dharura kuyaziba mashimo hayo ili kuepusha ajali zisizo za lazima.
Kwa kweli serikali mimi nawataka kwamba wajitahidi sana wanapotengeneza barabara, watengeneze miundombinu ambayo hata ikitokezea mvua kunyesha basi maji barabarani iwe hayaonekani. Kwa mfano kama hii barabara hii ya zamani, unaona hii imejengwa, imetengenezwa na mitaro, lakini mitaro imeziba, kwa hiyo maji yanakuwa hayatembei, kwa hiyo sisi yanakuwa yanatuathiri.
Unapopita katika njia zote, yani unakuta na mashimo, na usumbufu tunaopata, vyombo vyetu vinakuwa vinaharibika kwa sababu ya mashimo, na ukizingatia tunalipia ushuru kila baada ya mwaka, unakata vibali, na usipokata vibali unachukuliwa hatua. Kwa tunachoomba katika hili, serikali walichukulie uamuzi haraka inavyowezekana, kwa sababu tunapata athari katika kazi yetu.
Kufuatia hali hiyo, Azam News imewatafuta wakala barabara ambapo imekutana na afisa uhusiano na habari Ali Darusi ambaye amekiri kuwepo kwa mashimo hayo na kueleza mpango wa serikali kuyaziba mashimo hayo.
Kweli hali ya barabara zetu hususan za mjini Magharibi ziko katika hali ambayo hairidhishi kusema kweli, kwa madereva pamoja na watumiaji wengine wa barabara, ambayo hiyo inapelekea changamoto na usumbufu mkubwa kabisa ambayo yanatupelekea malalamiko ambayo kwa wananchi wetu. Lakini mpango wa serikali kwa kupitia wakala barabara, cha mwanzo kabisa ambacho tulichukua tunakifanya, tunajua kwamba dhahiri kwamba kuna mradi mkubwa ambao wa ujenzi wa barabara za mjini ambazo zina urefu wa kilomita 101.9, na tayari kampuni ya CCCC ya China tayari wameshaanza ujenzi wa barabara hizo. Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa ambacho tulichokifanya kwamba tulikaa nao pamoja tuweze kushirikiana hizi barabara ili at least yani kwamba tuweze kuzihami kuna kuzirejesha ile uasili wake.
Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.